People were fighting Nyako is the same people now wanna mix Geoffrey on it. And that's the truth. Karma is real. Geoffrey is crying the same Nyako alikuwa analia. Let us be honest. Nimekosea wapi? Nimekosea wapi kuambia? Geoffrey ameripotiwa kwamba anapata gift nyingi. Am I lying? Tuongeeni na naomba mnitapie na kama mjamfollow mnifollow. Am I lying? Am I lying? Nyako hajakuwa akipelekwa huko kulipia tax. Aha, jana sikina Pesh na JB J Pesh amesikia vibaya wakisema ati Nyako amefanyia subscriptions. Tuongeni ukweli. Wamemfanyia mchango, wamemfanyia subscription. When somebody anapeana pesa, mimi nilisema hapa kama mtu ni mwizi. Okay, mnasema Nyako ni mwizi. Nyako si mwizi peke yake. Mbona Nyako ni mwizi na Nyako ndio mwizi peke yake anawasumbua hapa? Mbona msiende mkasumbuliwa na wengine? Mbona msiende mkasumbuliwa na wengine? We give things when we want in our heart. Tumechoka na wezi wazee, tunataka wezi wapya. Kama mnasema mtu ni mwizi, tunahitaji wezi wengine. And I said it. Hapa kwa TikTok kama unapata pesa, chukua vizuri, use it useful. Geoffrey alikuwa anapewa gift mpaka akaacha kwenda kazi. Geoffrey alikuwa anapata gift anasahau kwenda kazi. Rafiki zako wameenda wamemripoti. Ni wivu. Mwingine anasema tumerudi kazi. Kazi gani nimerudi? Nitaka kufaitia Nyako, namfaitia. Hakuna mwenye anaweza nilipa. Namfaitia, wanilipangi kufaitia mtu. They don't pay me to fight for somebody. I go with my head and I fight. I'm concentrating on my business. Ndio mnaona hii siku siongei. Ngoja kidogo. Why not? Kumfightia. Nikitaka kufightia Nyako namfightia. Wacha ile ya kujipendekeza ni watu wanakupush under the bus. Mimi watu wamenifukuza kwa Nyako wenyewe na words zao. With their words, Nyako amekutusi, Nyako anakuja ananiambia uongo, wanataka mimi nitoke, and that is the reality. Nadanganya. Nadanganya. Semeni hapo kama nadanganya. Naletewa maneno, Nyako anakuaddress, Nyako anasema hivi. Nadanganya. Mimi naye akili zangu zinapanda juu, naanza hey, hivyo na hivyo na hivyo, nadanganya. Lakini tukukua mmai kuniona nikifungua live nikaanza sijui Nyako, sijui ni kama wengine venye walimtusi Nyako matusi mbaya mbaya, sijui nini na leo hii si wanajipendekeza kwake. Mimi ni mtu like nikitaka kwenda kwa Nyako naenda natuma guest na napanda namwambia Nyako nimerudi na hakuna penye nitaenda. Na hata akiniambia nitoke nitakuwa narudi hapo juu niko na right ya kuunda studio nyingine na kumwatch. That's me. That's me. Yes. Kwani kuna mtu atasema ati Gigi una simple unafanya ni siwezi. That's me. Na hakuna penye atanifukuza. Ndarudi. Diana Rose ametusi mara ngapi Nyako? Amemtusi mambo ngapi Nyako? Ya Gigi tu kidogo tu kuongea tu ati niliwaita viwete kidogo tu mnataka kunifunga. Diana Rose anaendanga anatoa mpaka suruali anaenda kwa kaburi akivaa kiwalani. Amuoni. Sasa dhambi yangu na Diana Rose nani ni kubwa? By the way, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, yote ni sawa. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Unaona Diana Rose anaenda anaomba msamaha na money gun. Diana Rose Nyako si mtu wa kutumiwa money gun. Nyako anataka kuanzia lions. Those they are things. Diana Rose, muangalieni different ya Diana Rose na mimi. Nguvu ya pesa. Diana Rose anaenda na money gun kwa Nyako. Really money gun. Ah, Gigi, you talk too much. Kanyage ingine. No. Guys, go and like my video. I love you, Gigi. I love you. Yeah, okay. Yeah.